Nawe lakini tukilemea kwamba watafiti humu nchini wamebuni teknolojia mpya itakayowezesha wafugaji kuboresha kiwango cha mifugo wao. Teknolojia hii ni ya lishe kwa kondoo, itapunguza muda wa kukua kwa mifugo wao na kuongeza mapato kwa wafugaji. Mengi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara na Denis Otieno.
Kijiji cha Nturumeti, kaunti ya Narok. Ni hapa tunakutana naye Jackson Naikuni, mfugaji wa kondoo aina ya Dorper. Naikuni ni miongoni mwa wafugaji ambao wamefaidika na mradi wa shirika la kilimo na utafiti KALRO la kuboresha hali ya wafugaji kondoo kupitia lishe.
Kondoo hawa utaweza waona kila asubuhi ukiwa nyumbani, sio lazima uwapeleke pale mahali ambayo wewe ukiwa mwenyewe hutawaona. Kwa mfano wale kondoo wangu wako Naivasha, nimechukua hata muda wa miezi mzima bila mimi kuweza kuwafikia pale.
KALRO imebuni teknolojia mpya ya lishe kwa pamoja kuwezesha wafugaji kuchunguza mifugo wao kwa kuwadhibiti bila kuwahamisha. Kupitia teknolojia hii, wafugaji wameweza kupunguza muda wa mifugo wao kukua.
We developed a feed that can finish, especially Dorper sheep, for 6 to 7 months only, contrary to 3 years the farmer is taking with the sheep. And when a farmer takes too long with the sheep, there are so many risks. One is on loss due to drought, it can be stolen, and also diseases can come and wipe the whole flock.
Kadhalika, mifugo hunona na kupata uzito unaotakikana kwa haraka kabla ya kusafirishwa sokoni.
Wale wako huko ukiwaangalia pamoja na hawa ambaye tunawafuga hapa wako na tofauti mwingi sana. Wale watamaliza miaka 3 ili niwapeleke soko, na hawa sasa ninawapeleka soko baada ya miezi 3.
Because you just bring your sheep 3 to 4 months after weaning, you feed it with the ration, and by 7th month, the sheep is hitting 50 kilograms, and the ration is forage based. There is nothing in from out from just foreign feeds. They are just what farmer can grow in the farm.
There has been a need to develop a finishing a ration that can finish our small ruminants, sheep and goats, in a short period of time, so that they can reach market weight and be sold.
Aidha, wafugaji wataweza kupunguza gharama za operesheni zao kwani watatumia lishe inayopatikana karibu nao. Kwa sasa, KALRO imeanza mikakati ya kutafuta ushirikiano na mashirika mengine ili kueneza matumizi ya teknolojia hii. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.